Kigoma cha King Faida ndiyo hicho kinatoka Azam Complex Chamazi, wakiwa wanaanikiza wana Simba. Hii ni baada ya kutinga hatua ya fainali katika mashindano ya ligi ya wanawake kuwania ile ngao ya jamii, na walicheza na Yanga Princess na mikwaju ya penalty ikaamua. Baby Mary, mambo vipi?
Yes, poa.
Vijana umewaonaje?
Vijana nimeona vijana wamepambana, wametuonyesha uwezo, wanaenda huu ulikuwa kama ufunguzi wa ligi. Kwa hiyo naamini kwa kikosi tulichokiona na timu tulioiona tunatarajia mazuri na makubwa hapo kwenye ligi ya.
Watu wanasema bwana, hii leo hii sio Simba Queen ambao watu wameizoea mpaka matuta. Watu wamezoea kama Yanga ilikuwa mnamuweza. Mambo vipi tena?
Mimi nafikiri timu nyingi zimetoka kusajili, timu nyingi zimeingiza maingizo mapya ikiwemo hata Simba Queen. Hata ukiona katika mchezo wa leo, yani first 11 nzima takriban wachezaji sio chini ya watano ni maingizo mapya. Nafikiri bado hata ule muunganiko wanakuwa hawajaupata. Kwa hiyo wana Simba tusikate tamaa, tutarajie. Yanga nayo imesajili kwa sababu msimu uliopita au misimu mingine ya nyuma ilikuwa haiko bora kama ilivyokuja hivi leo. Kwa hiyo naamini kila timu imekuja kwa ajili ya kushindana na wamejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo. Ndio maana unaona mchezo kidogo hujakuwa upande mmoja, mchezo umekuwa 50-50. Kwa hata sisi tunafurahi kwamba tuna wapinzani wetu ambao na wenyewe ligi inaenda kuwa yenye mvuto na yenye kuonekana. Sio kwamba mkikutana na Yanga mnawafunga 7-6 au kama mechi ya kwanza iliyotangulia JKT na Fountain Gate FC.
Fountain Gate.
Kwa hatujazoea mipira ya staili ile, tunazoea mpira wa ushindani. Mkifunga hata mkitoka kwa matuta unaamini kwamba nimecheza kwenye kiwango kikubwa, nimekutana na timu bora, wachezaji wanazidi kuperform na kwenda kuendelea vizuri.
Mnaingia hatua ya fainali, mnakwenda kukutana na JKT Queens ambaye kamtoa mchana ile kamtoa mtu Nishai, kamfunga mtu goli 5 5G. Nyinyi haiwapi hofu hii kwenda kukutana naye? JKT amekuwa kama wa moto kweli kweli. Na ndio ubingwa mtetezi.
Kwanza watu wanasema ile ni timu ya taifa sasa hivi. Lakini kwa sisi haitutishi wala haituondoi kwenye morali, kwa sababu mimi nimefika kipindi cha kwanza kimeisha niliambiwa wameshinda 5, lakini kipindi cha pili chote nimekitizama. Fountain Gate alimiliki mpira kuliko JKT. Kwa hiyo naamini kile kipindi cha kwanza ni mistake tu walifanya baadhi, lakini JKT Queens haiko kwenye ubora ule ambao kwamba kututisha tunakutana naye kwamba tutaenda kupoteza mbele yake. Hapana. Timu yetu umeiona kikosi, hawajacheza wachezaji wote. Sub leo zimefanyika mbili tu. Kwa hiyo naamini kuna wengine wako nje na hata walioingia kuna yule mgeni yule namba 4 mgongoni mwenyewe unamuona. Yaani wachezaji wanapambana, wana performance, wana fitness, unaona kabisa kuna kitu wanakitengeneza. Kikubwa tu nafasi haikuwa upande wa kushinda goli, lakini tumetengeneza nafasi nyingi ambazo hatukuweza kuzitumia kwa muda ule wa dakika 90. Lakini mwisho wa siku hata penalti umeona zimeweza kuamua matokeo. Kwa hiyo haitupi hofu sisi, tunaamini tunakutana na JKT, tunatamani wawe bora zaidi ili tuone fainali ambayo yenye mvuto, fainali yenye kuvutia, isiwe tu ya upande mmoja kwamba timu moja inajua timu nyingine haijui. Tunahitaji fainali ambayo timu zikikutana tunaona boli linatembea. Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda.
Kazi yake. Hii kigoma cha King Faida kilichotoka hapa na furaha tutakiona baadaye saa 4 kule Marrakech.
Mapema tu ndugu yangu. Yaani ngoja nikwambie, ujue Aseke ameshinda. Kwa sasa hivi vita leo inaenda kuanza moja. Tayari Aseke ashajihakikishia nafasi fulani ya kufuzu akiwa kama mshindi wa kwanza. Ana point 7. Anafuata nafikiri advantage kubwa walioitengeneza wamewini. Sasa imebaki kwa Wydad na Simba. Nani wa kwenda pale? Wydad kapoteza mechi mbili. Simba tumesuluhu mechi mbili. Wydad sidhani kama atakubali kirahisi abaki avunje rekodi ndani ya misimu hapa. Sijawahi kusikiaga Wydad kaikosa robo finali. Na Simba hatuhitaji tena kutokea hapa katika hatua makundi, itakuwa ni historia nyingine tena tumeandika. Kwa hiyo naamini utakuwa ni mchezo mmoja wa kuvutia sana. Simba inahitaji matokeo, Wydad anatafuta pa kufufukia. Kwa hiyo utakuwa mchezo mzuri. Sisi kama wana Simba tuna imani na timu yetu, tunaamini kwamba mechi hii ya leo ndio itaenda kuamua Simba mwongozo wake hapo mbele ni upi kwenye kuelekea katika hatua ya robo finali. Naamini inshallah kila hatua dua yatatendeka vizuri, watacheza, watapambana na tunaweza kupata matokeo ugenini. Yeah.
Sasa umezungumzia ugumu, umezungumzia mafufuko hapo ya Wydad, hayakupi hofu?
Kwa upande fulani ananipa hofu, lakini ukiangalia mpira ni dakika 90, wewe mwenyewe ukutarajia kama Jwaneng anaweza kumfunga Wydad nyumbani kwake, na ukutarajia kwamba Simba kwa Jwaneng anaweza akasuluhu nyumbani kwake. Kwa hata mpira una matokeo matatu na mpira unadunda na mpira unaweza kukupa matokeo ya kikatili sana. Kwa hiyo sitarajii kwamba leo hii tutaenda kuwa wanyonge mbele ya Wydad kwa sababu ni namba 2 katika Afrika maybe, lakini pia kwa sababu ni timu ambayo imepoteza michezo mingi inahitaji kuinuka. Na tatu pia ni kwa sababu ni timu ambayo haina historia kutokea katika hatua ya makundi. Kwa hiyo utakwenda kuwa mchezo mzuri wa kuvutia. Kila yoyote ana nafasi. Simba anaweza kushinda, hata Wydad nyumbani kwake ana advantage kubwa, lakini vile vile anaweza kufungwa. Kwa hiyo hatutarajii kwamba tunakata tamaa kwa sababu Wydad ni timu kubwa na Wydad imetoka kupoteza mechi mbili mfululizo, wanahitaji kufufuka. Hapana, mpira unadunda. Kikubwa timu iende kwa nidhamu, tuende kama wenyeji, tuende kama wageni, tusiende kama wenyeji. Nafikiri ile Nidhamu ya kwamba unamheshimu mwenyeji wako itatupa advantage kubwa sana kwenda kushinda mechi ya leo.
Okay. Kuna mtu nilikuwa naongea naye hapa akasema kilichotokea hapa kwa Yanga Princess tutakwenda kulipiwa hii leo.
Yeah.
Tunaenda kulipiwa leo na Wydad. Maana yake kwamba Yanga wanataka wakae sasa sehemu waangalie hilo saa 4 mnavyocheza, pengine mkipoteza ndo watakuwa wameridhika. Hii pia haiwapi hofu ama ka pressure kwamba kumbe wenzetu nao wanatuangalia.
Mimi hainipi hofu kwa sababu gani? Wenyewe jana walikuwa na mechi yao. Na ile mechi ilikuwa wazi sana, ilikuwa inatengenezea yote nafasi ya kuweza kushinda. Lakini kama wako amewashinda, hawezi kumwombea dua Wydad akamsaidia kumtengenezea furaha. Hiyo ni ngumu sana. Sisi tulifungwa 5 mpaka leo hatujazisahau. Na sio kwamba ile tabasamu limerudi 100 100, ni kwamba hatutarajii kwamba kuna mtu atakuja atatuletea ile furaha. Furaha yako inatengenezwa na wewe mwenyewe. Yes. Kwa hiyo leo hii watu wachie sisi mechi yetu tucheze. Sisi kikubwa tunahitaji matokeo. Tunahitaji kwenda katika hata at least nafasi ya pili kwa sababu tuna pointi 2. Lakini Wydad hana point kabisa. Kwa kikubwa itakuwa kwanza ni mechi kubwa, mechi ya kuvutia. Hilo ndo la msingi, walitarajia na wategemea burudani la kutosha.
Hilo ndo la msingi. Nyie hamna haja kusema mkatafute furaha kwa wenzenu.
Hapana, si hatuna hiyo. Furaha yetu tunaitengeneza wenyewe na tutaipata wenyewe. Mbona tulikuwa hoi, tunaanza kufufuka, tumeenda Jwaneng, tumecheza mpira umeonekana. Kwa hiyo hatuna pressure.
Okay.
Yes.
Basi mimi nikutakia mchezo mwema.
Thank you.
Baby Mary anamaliza hivyo, mechi ni saa 4 kule Marrakesh na Simba Sports Club yupo ugenini, na hapa Simba ameenda fainali na atakwenda kukutana na JKT Queens katika kuwania ile ngao ya jamii kwenye upande wa ligi ya wanawake. Naitwa Jadu, picha nakupa Wivin Trend.